Unajua mwanzo kwenye kujitafuta yani. Kwenye kujitafuta yani mwanzo. Yani naweza nikasema kama ilikuwa milioni 10 kwa miaka 2.
Milioni 10 miaka miwili signing fee. Na baada ya hapo sasa ukacheza vizuri ukapata nafasi ya kwenda nje. Na tunakuuliza hivi kwa sababu kumekuwa na kasumba maneno maneno, kwa maana kwamba bwana Yanga bwana ukipata timu bwana mchezaji kuchomoka pale na kwa kipengele fulani ilikuwa hivi, fulani ilikuwa hivi. Kwako wewe ilikuwaje baada ya taarifa inakuja kwenda nje? Je, uliondoka ukiwa mkataba umekwisha? Walikusajili ukiwa na mkataba na Yanga?
Mimi kiupande wangu niliondoka nikiwa mkataba umeshaisha, kwa sababu kuna huyo wakala ambaye alinitafuta, nilikuwa ni mzungu, alinitafuta nikiwa tulikuwa tuna mashindano ya kimataifa kipindi kile, nakumbuka Yanga tuliingia hadi hatua makundi. Kwa hiyo yule mzungu akanitafuta, tukawa tunafanya mawasiliano na huku mkataba ukiwa unaisha. Kwa hiyo mkataba ulipoisha Yanga na kule ilikuwa tunishafanya mazungumzo na kila kitu nilikuwa nisha saini. Na Yanga ilikuwa bado hawajaniongeza mkataba. Kwa maana hiyo taarifa zilivyokuwa zimeanza kutoka, Yanga yenyewe pia walinitafuta kipindi kile, ilikuwa nakumbuka katibu alikuwa nani yule, nani Msindo nani?
Dr. Mbete Mshindo Msola.
Yule alikuwa pale ndo mwenyekiti kama hivi.
Alikwambia nini?
Walinitafuta baada ya kuona nahisi ile timu kama aliomba, walikuwa wanaomba nini yani kupitia TFF. Kwa hiyo yani wale ndo wakasema mbona mchezaji anaombwa kwenye timu fulani. Kwa hiyo wakanitafuta ili niweze kuja
Release letter.
Jana na leo. Jana na leo.